Jambo wakubwa.
Soko la Kamukunji linalojulikana kama moja ya masoko makubwa zaidi ya jua kali nchini Kenya na ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini wanaofanya biashara ya kuuza masanduku ya shule wanasema hali imebadilika.
Sasa biashara iko lakini iko chini. So iko chini sababu watoto wale wamefanya class 8 this time hawajafanya class 8. Sasa tulikuwa tunategemea ukifanya KCPE wale wana join form 1 ndio tunawahusia, na this time hakuna mambo ya form 1.
Joseph Mungai, mweka hazina wa soko hili, anaeleza kuwa hapo awali wafadhili wa elimu walikuwa wakinunua masanduku kwa wingi kuwasaidia wanafunzi wanaojiunga na shule za mabweni, lakini kwa sasa idadi ya wanafunzi wanaoenda mabweni imepungua.
Nimefanya hii kazi zaidi ya miaka 20 na nimekuwa kwa idara hii ya jua kali, lakini vile mwaka huu tumeuona uko na mabadiliko kubwa sana, sababu watu wengi wanategemea sanduku hasa kupeleka watoto form 1. Tunakulia sana na inatusaidia, lakini mwaka huu hakuna kazi. Kwa hivyo hata ukitazama watu wanakaa hivyo, wanakaa idle. Kwa hivyo tutakuwa pia na ungumu wetu wa kupeleka maiza vile huwa tunapeleka. Wale wanauza sanduku, wa mafundi, wale wanapaka rangi, kila mtu ambaye anahusika na hii mwaka huu kuko na kilio kubwa sana.
Thomas Mboya, mmoja wa wauzaji wakubwa wa masanduku sokoni hapa, anasema hali imekuwa ngumu zaidi mwaka huu.
Sababu watoto wanaenda shule, wale watu wa kununua vitu ya chuma saa hii hawako wengi, wako kiasi. So na hope tu hapa mbeleni biashara itabadilisha baada ya watoto kufika kwa shule, lakini kwa saa hii sio vile, iko chini.
Kulingana naye, katika kipindi cha kawaida cha ufunguzi wa shule, yeye huuza zaidi ya masanduku 1500 kwa wiki, ila kipindi hiki ameuza masanduku 30 pekee. Wengi wa wauzaji tuliowahoji wanasema kuwa hali hii imeathiri vibaya biashara zao na wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati.
Mambo ya grade 9 imetuletea shida sana, kwa sababu saizi tungekuwa na kazi. Hata usiku tunafanya kazi tukilala hapa, lakini saizi hakuna. Angalia masanduku tuko nazo ni hizi peke yake ndio tuko nazo hapa. Saizi hakuna kazi tunaweza sema ati tuko na kazi. Kazi iko chini kabisa. Tulikuwa tunategemea na hii kazi tupeleke watoto shule. Sasa hata watoto wetu wengine wamekwama kwa nyumba kwa sababu hatuna pesa.
Uhaba wa wanunuzi wa bidhaa hizi ni ishara ya jinsi mtaala wa CBC umekuja na mabadiliko mengi.
Banks kwanza huwa inatusaidia kwa njia mbili, kutupea maloans na pia banks huwa wanasponsor wanafunzi kuingia form 1. Banks kama Equity Bank, KCB na banki zingine huwa inasponsor wanafunzi wengi sana kuingia form 1. Kwa hivyo huwa wanakuja hapa, tunawauzia masanduku kwa jumla na wanaenda kupea hao watoto ambao huwa wanawasimamia. Mwaka huu hiyo pesa yote zaidi ya masanduku 100,000 na sasa hatutauza. Hiyo ni pesa ambayo hatutagusa hii mwaka. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa sana.
Kwa sasa, matumaini ya wafanyabiashara hawa yapo mikononi mwa serikali na hatua zitakazochukuliwa kuhakikisha biashara inarejea kwenye hali ya kawaida.
Huku wanafunzi wa gredi ya 9 wanapoendelea kuingia madarasani, ni bayana kuwa kuna changamoto ambayo imetokota kwenye sekta ya jua kali, huku wengi wakilalamikia kudorora kwa faida na wengine wakilalamikia mtaala mpya wa CBC. Innocent Ogaro, Runinga K24, Nairobi.